Nazo wewe. Changamoto nyingine kama hiyo inayotokea Viwege, huwa inatokea maeneo ambapo unakuta hakuna askari. Kwenye hilo eneo kama unapanda na askari polisi huko hapo, atakuwa anasimamia hilo zoezi kuhakikisha kwamba kwenye gari unapanda katika utaratibu mzuri. Lakini pia eneo la usafiri na usafirishaji kwa abiria hapa Dar es Salaam linaratibiwa na wenzetu wa LATRA ambao pia tunakuwa tunashirikiana nao. Lakini serikali kwa ujumla inajitahidi sana kuweza kupambana na shughuli za namna hiyo, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba hiyo sekta haidoroi wala haipotezwi. Serikali kwa kutumia miundombinu mbalimbali ikiwa pamoja na reli imewekwa kwa ajili ya kutoa usafiri, lakini pia huko nyuma alikuwepo na magari ya wanafunzi. Hizo ni jitihada mbalimbali za serikali. Kutokana na nauli ya wanafunzi labda kuwa ndogo, inaonekana kwamba sasa sio busara labda kwa wanafunzi labda wote tunaokuja hapa tukapanda kwenye daladala moja, kwa sababu yule ni sekta binafsi kama ambavyo ilivyokuwa Usosi hapa, nao ni sekta binafsi ambayo inakuwa inafanya kazi na inatakiwa serikali iwekee miundombinu mizuri hiyo sekta iweze kushamiri kuweza kuendelea kuwepo. Ndio maana umewekwa utaratibu kwamba waingie wanafunzi kadhaa au waingie wanafunzi wachache katika gari moja. Wanaweza kuwa labda wasizidi watano au wasizidi 10 kutegemeana labda na ukubwa wa hilo gari, lakini pia kutegemeana na umbali ambao wanakuwa wanaenda. Lakini swala zima la kukaa au kusimama kwenye gari, sheria kama sheria za nchi zinazungumza kwamba ukishaingia kwenye hilo gari wewe ni abiria. Kwa maana kwamba hata ukipata tatizo au ukifanyaje unahesabiwa kwamba vile ni abiria. Na abiria kwenye hilo gari ni wale ambao wameandikwa kwenye seating capacity ya hilo gari, ambao hata kama ukipata tatizo basi bima inakuwa inakutambua nani nini. Hizo ni mojawapo ya taratibu mbalimbali, kwa sababu ukipata tatizo mle, ile bima ile gari ambayo ni third party inatakiwa ikulipe wewe kwa tatizo lile ambalo unalokuwa imekupata. Lakini sasa bima hailipi wale watu ambao wanakuwa wamezidi katika ile seating capacity ya ile gari, kwa sababu sekta ya bima na yenyewe ikianza kulipa sasa kila kitu, na yenyewe pia inaweza ikafificha, mwisho wa siku ikafa. Kwa hiyo cha msingi zaidi tunakuja hapa kuwajengea uwezo wanafunzi, kutoa taarifa. Taarifa kama hiyo na imani kabisa haifiki kwenye jeshi la polisi au haifiki katika maeneo stahiki. Unachotakiwa kufanya ni kwenda yule kumtambua, kutambua namba ya gari ambayo imekufanyia kitu ambacho unaona kabisa kama mimi hapa nimeonewa. Labda ulikuwa ni mwanafunzi wa kwanza kuingia kwenye hilo gari au hakuna wanafunzi wengine humo ndani. Maana kuna changamoto pia kwa upande wa wanafunzi, unakuta gari sasa limeshajaa shule. Yaani gari wanasema limejaa shule, maana yake ni kwamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho na wanafunzi, na bado wewe unataka uingie. Kwa sababu kuna tendency ya ushoga ya nani, ushosti, sio ushoga, tunasema hiyo ushosti, yani kwamba wewe huwezi kwenda nyumbani mpaka umeenda na mwenzako hapo. Matokeo yake sasa unajikuta kwamba unamsubiria mwenzako kila sehemu, yani unapoteza muda. Lakini pia labda kwa mwenzangu yule wa pili ambaye alipata matatizo kipindi cha mitihani, ndio hicho tunaomba kwamba wanafunzi tujitahidi kutulia katika zile ndoto zetu. Tuna changamoto za ujana, tuna changamoto za makuzi, wakuu wetu wako hapa, walimu wako hapa, wamesomea masomo ya saikolojia. Wewe ukiona kuna kitu fulani ambacho kinakupeleka katika uelekeo mwingine ambao ni tofauti na maadili ya jamii, wafate waheshimiwa walimu hapa, ni wataalamu wazuri sana wa saikolojia. Japo kuna kachangamoto kidogo ka viboko viboko, ndio maana labda tunakuwa tunaogopa, na hata polisi labda mnatuogopa kwa sababu ya mabuti mabuti kama hivyo. Lakini tujitahidi, mtu ambaye ndoto yako na nia nayo njema, mfuate tu mwalimu, mwambie bana mwalimu, mimi na changamoto yani, napenda sana vivulana vulana au napenda sana visichana sichana, nitafanyaje mwalimu, na mimi ndoto yangu ni kuja kuwa mhandisi baadaye au kuja kuwa mwalimu kama wewe. Atakujengea saikolojia, atakufundisha vizuri. Ukiona swala hilo linashindikana au unajengewa mazingira namna hiyo ya lazima, basi jitahidi kuhakikisha kwamba unatoa taarifa jeshi la polisi. Kitendo ulichofanyiwa wewe ilitakiwa upewe dhamana. Ina maana ungepewa dhamana, aidha ni mwalimu labda au ni mzazi wako au ni msimamizi wa mitihani, anakuja kukuwekea wewe dhamana, unakuwa uko chini ya dhamana. Kwa sababu ukishamaliza mitihani yako wewe ukaja kutawanyika mpaka ujaanza kutafuta uko wapi, wewe njia kwa mfano za hapa uso si mimi njia ya kuingilia na ijua ni moja tu ya huko. Sasa ndio nimekuja kukukamata wewe, hapo unajua njia za kutokea unazijua ni nyingi. Mwisho wa siku unaweza nisikuone au walimu wenyewe wasikuone, ukawa umetoroka katika hiyo dhima yako ya kuweza kuwajibishwa. Ulifanyiwa hivyo kwa sababu alikosekana mtu wa kukuwekea dhamana. Utaratibu wa kisheria uko vizuri kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kwamba unatakiwa uwekewe dhamana kiasi kwamba sasa siku ambayo utakapohitajika huyo mtu ambaye amekuwekea dhamana aweze kukuleta wewe mpaka pale, kwa sababu asipokuleta hiyo kesi unakuwa umemwachia yeye. Kwa hiyo utaratibu ambao utakiwa ufanyiwe, ndugu yangu, ulikuwa ni kuwekewa dhamana na usingeweza kuachwa kwa sababu umefanya kitendo ambacho ni kinyume na maadili mema ya jamii. Hauwezi kukuachia tu kwamba ufanye uhalifu basi utoroke. Kwa hiyo wenzetu wote hapa tuchukue kama za vyombo vya ulinzi na usalama ni 112, 113, 114, 115, 116, 117 mpaka yenyewe mtakaofika 119 huko. Hizo zote ni namba ambazo ukipiga utapata msaada wote ule kwa vyombo vya